Kwanza wewe usinifanyie munkari mimi.
Na mimi sikufanyia munkari.
Ehe, ndio nakwambia usinifanyie munkari.
Sasa basi labda usisema.
Useme lakini usifanyie mimi, usinifanyie hivi.
Basi labda usiseme. Usiseme mimi si mkuu wa kituo.
Mimi nakwambia vipi? Wewe hapa ni kama nani?
Hasa hiyo ni tabia yangu. Sasa wewe ukiniambia utaona kama nakuletea munkari.
Mimi nataka nijue. Uzungumze kwa lugha inayotakiwa.
Basi na mimi nazungumza kwa lugha inayotakiwa.
Nyinyi hapa nyinyi mmekuja. Nyinyi ndio watu ambao mmewekwa hapa na serikali kuwasaidia wananchi.
Naam, na sijakataa kuwasaidia wananchi.
Na kama ni kuwasaidia wananchi, ina maana ionekane serikali kweli inasaidia wananchi.
Na sijakataa kuisaidia wananchi.
Kwa nini leo mama afike kuzaa nje hajahudumikiwa na yeye katoa taarifa mimi nataka kujifungua? Kwa nini azae nje?
Tizama, kwani hapo alipokuja yeye kaja kaletwa na nini? Halafu baadaye mimi ndo alikuja kaletwa na mwenyewe wenye mzazi.
Kaletwa nani? Mzazi nani? Yaani wewe eleza kaletwa na jamii.
Hii jamii. Ehe.
Jamii ndio inayozalisha.
Mie ndo naizalisha.
Ehe, sasa wewe unasema kaletwa na wenyewe jamii.
Kaletwa na jamii yenyewe ndio iliyomleta.
Ehe.
Na hili tatizo wao wenyewe ndio waliochelewa, kwa sababu wao wenyewe mimi masaa 24 nipo. Jana ninalala hapa, ninamka hapa, sina mwezi. Kwa hivyo ninakwenda zangu kubadilisha nguo. Mpokwenda kubadilisha nguo, wao wakaleta mzazi, na walipoleta nikaambia haya, wakaleta gari wakanichukua. Akija sasa mzazi poti azaa hata nje hata wapi, kwa sababu hata uko wete mtu azaa chini ya mlango.
Kwa hiyo ni jambo kama ni jambo la kawaida tu, au sio?
Jambo la kawaida.
Ni jambo la kawaida tu.
Mara ngapi mlishtakiwa?
Ndio nakwambia kwa upande, ngoja nauliza hivi kwa sababu wasema kama wete wajifungua, wapi wajifungua, ina maana hichi ni kitu cha kawaida, au sio?
Ehe, na mimi. Ehe. Hapa si kitu cha kawaida.
Yaani wewe hili la leo umelichukulia vipi wewe? Kama mzazi, kama mwanamke, kama wewe ndio unaosimamia hili zoezi, wewe umelichukulia vipi?
Mimi nilichukulia tayari alikuja omba huduma na mimi akanikimbilizia nikaja.
Yaani wewe umelichukulia ni kitu cha kawaida au ni kitu ambayo pengine kingeweza kuleta madhara zaidi, kwa sababu yule mama kazaa kwa njia ambayo si sahihi, kazaa pahali ambapo si sahihi, kajifungua yule mama, Mwenyezi Mungu amjalia kwamba kajifungua salama na mtoto yuko salama. Wangekwenda watu wawili ingekuwaje? Serikali ingesema nini sasa? Ingebidi itoe tamko. Na anapokufa mtu kwa uzazi, ina maana ijulikane sababu kafa kwa sababu gani.
Na
Hawezi kufa mtu kwa uzembe wa mtu huu uliofanyika.
si uzembe.
Acha niseme, ushasema wewe, wacha niseme. Dajinenea wewe ni dadangu, lakini nakwambia lazima nikuchukulie hatua.
Nichukulie.
Ehe, kwa sababu gani huwezi kufanya vitu kama hivi? Wewe ngoja nikwambie, uzembe mnaofanya na dharau mnaofanyia wananchi haiwezekani.
Nichukulie.
Leo unajibu kauli iliyokuwa sio.
Haya.
Nakwambia wewe ni mtu mzima, wewe dada yangu ushajifungua. Unajua uchungu wa mtoto.
Naam.
Wewe unajua uchungu wa mtoto, wewe ushajifungua una watoto.
Na ndio maana nikawajibika masaa 24 hapa kwa sababu najua.
Nasema hivi, nasema wewe, nasema hivi, unajua wewe, acha munkari.
Sasa kwa nini wakisema na kiongozi?
Acha munkari. Acha munkari. Unakwambia acha munkari. Kwa sababu gani? Wewe umeletwa hapa unalipwa mshahara na sehemu zenu. Serikali inakulipa wewe. Na wajibu wako wewe ni kuhudumikia watu, sio wewe ufanye hivi unavyofanya. Mimi hapa nimekuja na watu, wewe hujui unachokizungumza hapa. Usione kwamba huyu ni salama. Mimi nimekuja kizazi.
Sioni kama ni salama, naona kama ni heshima, hujahi kuja eti.
Shanifahamu. Na jengine, na jengine ninachotaka kuambia, hichi kituo msikifanye kama ni kituo ambacho mtu hapa kuja kumpa adhabu. Mumeletwa hapa kwa ajili ya kusaidia watu. Serikali imani yake ni kubwa kwamba imejenga vituo kwa ajili ya kusaidia watu, sio kuja kunakamisha watu. Leo mnapofanya vitu kama hivi sisi tunakuwa hatuelewi. Kama daktari leo anaacha field yake anakwenda kufanya vitu vilivyokuwa havieleweki, haiwezi kutukubali sisi. Leo nyinyi mnavaa fulana, mnavaa nguo zokuwa hazitakiwi kwenye hospitali, unamaanisha nini? Halafu mambo hayo mnayoyafanya jirekebisheni. Nyinyi mko hapa kwa ajili ya watu. Na unapowekwa pahali na maana taasisi inakutegemea. Leo kama wewe unafanya vitu kama hivyo, halafu mtu unakuja unamfanya hivyo, unasema ni kitu cha kawaida tu kwa sababu kishawahi kutokea. Sio kitu cha kawaida. Na ndio maana tukawa tunajiuliza kwa nini sisi namba kubwa ya watu wanajifungulia majumbani. Sababu moja ni hiyo, ushughulikiaji wa watu sio mzuri.
Huku Junguni ni namba ngapi? Naomba kuuliza.
Ushughulikiaji wa watu sio mzuri. Na mimi ninachotaka kukuambia, haya maneno unaonijibu ndio unaowajibu watu. Taarifa sisi tunazo. Na huyu majibu aliyokuwa ananijibu ndio ambayo mnawajibu watu. Hamupaswi. Hamupaswi. Hamupaswi wala haitakiwi. Sisi viongozi tunatakiwa kuwajibika ipasavyo. Serikali imeweka eneo kwamba kuwapunguzia masafa watu wasende wete. Leo mmewekewa kituo hapa, mnaona kwamba ni jambo ambalo ni jambo ambalo ni kawaida tu. Kakuita mzazi, nataka kujifungua. Wajibu wako we, hata kama una nini, acha. Kujifungua ni priority ya mwanadamu, si kitu kingine chochote. Na nyinyi ambao mmepewa code of conduct, mmepewa ethical.
Hizo ethical ndio tunatakiwa sisi tulizozisaini tuzifanyie kazi. Mlikula hati ya kiapo kwamba sisi tutawajibikia, na hii ni kazi ya wito. Unapotoka sasa ukawa wewe unasema maneno mengine, mimi mwenyewe nimesoma kwako wewe kwamba unajibu mambo yaliyokuwa sio, na mashahidi wapo wanashuhudia.